Hello dear friends, welcome again to my channel. It's me Teacher D. Ma second selection imetoka kwa kidato cha tano, yani watu wamechaguliwa kujiunga na kidato cha tano, lakini nimepata comment, baadhi ya watu wanauliza ni jinsi gani ya kuweza kuyaona hayo majina ambayo yana watu waliochaguliwa kujiunga na kidato cha tano. Unachotakiwa kufanya, utaingia katika simu yako ya mkononi kama hii ya kwangu. Mimi natumia browser ziko mbalimbali, lakini mimi naipendelea hii Google Chrome. Utaingia kwenye hii browser ya kusearch, utaklik hapo na ukiklik utakuja hapo utasearch. Unaweza ukatumia majina mbalimbali, unaweza toka ukaandika second selection, second selection na view. Umeona inakuja yenyewe second selection na view, kwa sababu watu wengi wana search second selection 2021 au ukaongeza 21 22 hapa. Alright, ukaongeza 21 22 hapa 2022 ukasearch. Ukisearch hapa, hizi toolbar zote zitakazofunguka hizi zinakupeleka moja kwa moja katika matokeo katika hizo selection ambazo zimewekwa leo. Kwa hiyo utakachokifanya, unaweza ukachagua hata hii ya kwanza au hii ya pili, yoyote tu ile ambayo wewe utaona. Kwa mfano tuchukue hii ya pili, ya tatu. Unasubiri itafunguka. Majina yote yapo hapa, form 5 second selection awamu ya pili year. Kwa hiyo utaklik hapo, utasubiri itaload. Unafikiri unaona inakupeleka moja kwa moja second selection, first selection, second selection ndio hii hapa. Utaklik ya kwanza, ya pili, na hapo utaangalia mkoa wako. Inayotokea hapa ni mikoa yote ambayo imetoa. Kwa mfano tukisema tu labda mimi mkoa wangu ni Arusha, kwa hiyo nitaklik Arusha. Ukiwa Arusha utakuja hapo utatafuta wilaya ambayo wewe umetoka. Kama ni Arusha mjini, kama ni Longido, ni wapi, kokote. Kwa mfano tuchukulie labda ni Meru, Meru utaklik Meru na zitafunguka shule zote ambazo zipo ambazo zimekuwa na nini, shule za ile wilaya ambayo imetoa. Sasa kwa mfano kama hii shule yako tuchukulie labda ni hii inaitwa Irukaya Sekondari. Ukiklik hii hapa tunaona mtu mmoja tu ndo amepata nafasi ya kuenda kwa, amechaguliwa hiyo awamu kwa HKL, ambapo hapa inaonyesha namba moja ni jina la mwanafunzi, lakini namba mbili amechaguliwa kwenda wapi, namba tatu amechaguliwa katika combination gani, aina gani ya hiyo shule aloenda, kama ni boarding, lakini hiyo shule iliko, chuo kilipo ni wapi. Kwa hiyo hivi ndivyo namna ambavyo unatakiwa kufanya unapohitaji kutazama majina haya. Nitaweza kuweka linki katika hii video chini ili uweze kutazama kama endapo utahitaji kutakuwa unasumbuliwa na hii link inayopatikana hapa. Hii link nitaikopi hapa na nitaiweka hapo chini kwamba utaweza tu kuclick moja kwa moja na kuingia kutazama second selection. Nawapongeza wanafunzi wote ambao wamefanikiwa. Katika channel hii tunajifunza kuhusiana na masuala mbalimbali ya kielimu. Kwa hiyo wanafunzi wote ambao umechaguliwa, usiache kusubscribe kwenye hii channel kwa ajili ya kupata update mbalimbali kuhusiana na mambo ya masomo na vitu vingine. Thanks for watching my video. It's me, Teacher D. You are welcome. Ciao.